Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi kama kawaida zetu huwa tunajifunza vitu mbalimbali na tunajifunza mambo mazuri na huduma mbalimbali. Leo mbele yetu mtazamaji na msikilizaji, nimekuletea mshumaa, alafu nimekuletea dawa moja inaitwa Nting'inya au mpasua miamba. Sasa leo dawa hii ni dawa nyekundu ambayo matumizi yake ni mazuri, lakini matumizi yake ni kuoga, kuchoma, kupuliza. Lakini kabla ya yote tunajua inafanya kazi za namna hiyo. Inatumika kukoga, inatumika kusafisha, inatumika kudekia katika kazi au katika biashara ya aina yoyote unayoifanya. Lakini kabla hujatumia kitu kama hichi, ni lazima uelewe kwamba inanuiwa katika manuizi ya namna gani. Unaweza ukaitega katika njia watu wanazozipita ukazimwaga kwa manuizi ili ikafungue ile milango. Yaani mfano wewe unaloga njia za watu wasije kwako au wasije kutibiwa kwako, unachukua hii dawa kidogo muda wote, iwe ni asubuhi iwe ni usiku, unaenda unamwaga katika zile njia, basi itafungua yule anayeloga anayefukia vitu anatwanga maji kwenye kinu katika njia zako vizuri. Unaenda unaichukua au unaichukua na mchango hapo unaichanganyia huko huko, alafu unasemea unavyotaka. Yani dawa yote aliyoweka kule hakuna itakachofanya ubaya, watakuja tu, yani watazidi kutega, lakini watazidi kuvutwa katika staili ya namna hiyo. Pia dawa hii ni nzuri sana kuioga. Hii dawa ina uwezo, nimeshaifanyia utafiti, ina uwezo wa kumuita mtu akiwa Ujerumani na mwingine akiwa London. Nimeshaitumia katika masuala yangu ninavyoijua, ina uwezo wa kumuita mtu mbali katika siku moja. Hiyo uhakika ninayo, maana nimeshaijaribisha na ina majibu ya haraka, na kuna maneno unaisomea hii, na kuna maneno na kuna vitu unaviandika, alafu unachora, alafu unaichukua unatia katika mshumaa, alafu inaita mtu siku hiyo hiyo. Hao ni maajabu ya hii dawa, inafanya kazi 100% kwa utaratibu ninaoujua mimi. Sasa sikiliza vizuri. Dawa hii nimesema kukoga, kuchoma, na inafanya kazi kama hizo nilizozielezea: kuchoma, kuoga, nting'inya inaingia popote, kujipaka inaingia kwenye masuala mazuri inaingia. Ni dawa nzuri yenye mvuto wa maajabu. Pia ni dawa pia ya kuinua nyota. Tumia na maziwa kuioga ndani ya siku 7 kwa manuizi, inafanya vizuri na ukapata hela za nchi tofauti, ukatia katika yale maji ukawa unaogea, na ukachukua na soda ukachanganyia humo, changanya na soda, changanya na asali, soda ogea, ni nzuri, inaleta nzuri. Pia soda ni dawa, inafanya watu kama wanavyopenda kile kinywaji. Pia hata pombe hiyo hiyo, hiyo anasema ni haramu, lakini pia hata pombe hiyo hiyo ni dawa, inalewesha watu waleo kuja kwako. Inafanya kazi nyingi kwa matumizi mbalimbali. Hizi dawa zina mambo tofauti tofauti na zina maelezo tofauti tofauti. Basi elewa, hata soda ni dawa, pipi ni dawa, ikichanganywa na dawa hizo ukaogea, watu wanapenda kama pipi inavyopendwa na watoto, au biskuti ukachanganyia katika hizi dawa, zitafanya mambo mazuri tu. Na kama ni chocolate utachanganyia umomo, utakoga na mambo yatakuwa ni mazuri tu, ndugu yangu mtazamaji, kwa sababu dawa ni vile unavyoibadilisha, wakakwambia tiba asili, unabadilisha dawa inafanya kazi vile. Inshallah. Mungu abariki sana. Endeleeni kusubscribe channel hii. Kwa maelezo zaidi piga namba zangu za simu 0745582890, 0657861428. Namba ya Kenya alama kujumlisha 254 7 45 34 69 99. Mwenyezi Mungu abariki sana. Endelea kulike na kushare inshallah.